Mke wako mshenzi kakosea. Na hayo maswala ya baba, unaniita mimi mshenzi?
Mshenzi wewe.
Mimi mshenzi? Unasahau mimi nani wako?
Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia kitu gani? Unanipiga mke wangu mimi, unaniambia mambo gani ya kipumbavu wewe? Mimi siogopi.
Hassan, hebu tulia, Hassan tulia. Hassan, usinilazimishe nifanye nisichopenda.
Nifanye unachotaka, baba umemuua baba, nifanye unachotaka. Mjinga nini wewe? Sasa naondoka hapa. Wewe unakumiliki nyumba peke yako? Kaa na nyumba yako, mjinga wewe. Ile nakuhakikishia naenda dunia nzima itajua wewe umemuua baba yangu. Kila mtu atafahamu, mjinga mmoja wewe.
Mama.
Mama, hizi ile niambia
Hizo ndo mila na desturi za kwetu. Pumbavu wewe.
mbona nipiga tena?
Hivi wewe unamwona binti yako kuchezea chezea, si ndio?
Mama, mimi mpaka nimefika hapa nina nia ya dhati na
Huna nia yoyote na mwanangu. Wewe nimekuta na binti wangapi kule mitaani?
Mama.
Eh? Nimekukuta na yule sijui mjamzito sijui nani. Mara ya pili nimekuta baraza nguo sijui ulikuwa unafanya kitu gani. Utaniambia nini wewe?
Sawa, tambua mimi ni kijana pia. Zile zote ulinikuta safari ni safari za ujana mamangu.
Ni safari eh? Na bado unaendelea kupita kwa binti yangu.
Lakini mama,
Toka. Toka nyumbani kwangu. We, nyamaza, tulia.
Mama.
Wewe kuleta takataka kama hii nyumbani. Huyu ni tinga tinga huyu. Unajua una watu wangapi huyu?
lakini mimi kosa langu ilikuwa mamangu, ndio maana nimekuja hapa. Sina nia mbaya mimi.
Nimesema ondoka.
Mimi nakwambia bibi mkubwa, yani kama ndo hali yenyewe hii, hawa nao utapiga nao picha. Sijui kama watakuja kuolewa.
Wewe unamtisha nani?
Nakwambia na utapiga nao picha.
Unamtisha.
Nakwambia sijui kama
Unanipandisha nyumbani kwangu wewe. Wewe tulia. Hivi unamjua yule? Yaani wewe katika kuzunguka kote hapa mtaani umemwona yule takataka yule. Mjinga kabisa yule. Ana vibiti kibao. Pumba, nenda ndani mjinga, usinivuruge na wewe. Kwenda ndani. Una adabu wewe. Usiniletee mtu wa maana hapa unaleta vitu pumbavu hapa.
Isa. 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 Nini kilichokutoa huko ulipotoka ukaja kumpiga mke wangu? Unajua mke wangu ananipa nini mimi? Unajua? Au unachukulia tu maamuzi bila kwa sababu wewe mkubwa?
Mdogo wangu, muungwana anasalimia kwanza. Sasa ukija na mikelele yote hayo tunazungumza nini?
Mimi salamu yako inanisaidia nini? Salamu yako inanisaidia mimi Isa? Sikiliza. Wewe unanitafutia matatizo sana mimi. Umenipa changamoto nyingi sana. Umeondoka hapa umeenda kwa mjini, sawa? Umemuua baba, umemzika huko ndani, umeniachia msala mimi. Sikia. Sijapenda tabia yako. Unasikia?
Maneno gani unazungumza?
Maneno gani wewe nini?
Hasani, hivi unajielewa? Unaelewa unachofanya?
Nisijielewe kwa nini?
Hebu tulia, tulia kwanza.
Wewe
Mke wako nimempiga kwa sababu ni mpumbavu.
mke wako huyo?
Kwa hiyo unatakiwa utulie. Kwa ninapokuambia tulia, na maanisha tulia. Mke wako mshenzi kakosea. Na hayo maswala ya baba, unaniita mimi mshenzi?
Mshenzi wewe.
Mimi mshenzi? Unasahau mimi nani wako?
Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia kitu gani? Unanipiga mke wangu mimi, unaniambia mambo gani ya kipumbavu wewe? Mimi siogopi.
Hassan, hebu tulia, Hassan tulia. Hassan, usinilazimishe nifanye nisichopenda.
Nifanye unachotaka, baba umemuua baba, nifanye unachotaka. Mjinga nini wewe? Sasa naondoka hapa. Wewe unakumiliki nyumba peke yako? Kaa na nyumba yako, mjinga wewe. Ile nakuhakikishia naenda dunia nzima itajua wewe umemuua baba yangu. Kila mtu atafahamu, mjinga mmoja wewe.
Isa! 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 Wewe vipi ndugu yangu? Vipi ndugu yangu? Habari za siku kwanza.
Salama kaka, vipi?
Ndugu yangu umerudi kimya.
Hivi unavyoniona nimeingia muda sio mrefu.
Na sasa mbona unaongea peke yako njiani, yani unaonekana kama kichaa hivi? Nini tatizo?
Hebu nimerudi leo.
Leo hii ndio umeingia.
Leo ndo nimeingia. Lakini hivi ninavyokuambia kama nimerudi na mkosi. Nini?
Hasani anataka kupigana na mimi.
Yaani Hasani anataka kupigana na wewe kaka yake.
Huwezi kuamini. Hasani yupo ananikunja. Hasani mimi ananikunja kweli? Hasani ananikunja.
Hasani mdogo wako.
Mdogo wangu nimemlea mwenyewe. Ananikunja. Hasani anataka kupigana na mimi. Nikimwambia chochote hataki kunielewa.
Tatizo.
Ina maana mimi nimemuonya mkewe kwa sababu ya tabia za kishenzi anazozifanya. Lakini Hasani anafikia hatua ya kutaka mimi kunipiga.
Sikiza nikwambie. Yule mdogo wako nadhani kuna mambo yanayomchanganya ambayo yuko kichwani mwake, sawa? Yanamkabili ambaye hata wewe mtu mzima asingeweza kuyafikiria. Kwa hiyo la msingi ni kukaa naye na kuzungumza naye ili ujue kitu gani ambacho kinachomsibu. Sio kutumia hasira.
Edi, yule ni dharau. Hasani ananidharau mimi na anaona huu ujio wangu mimi hapa, anaona kana kuja kumnyang'anya vile vijimali. Na ndio sababu haiwezekani Hasani wa kunikunjia ngumi, Hasani wa kunipiga, hataki kunisikiliza chochote. Mambo gani? Alafu kubwa zaidi, huwezi kuamini, Hasani mimi ananiambia nimemuua baba.
Eh?
Mimi wa kumuua baba?
Hebu nini?
Kweli nimuue baba yangu mimi?
Sasa sikiliza sasa. Vitu kama hivyo utakuzungumza taratibu bwana, hapo mbele ya watu rafiki yangu. Vipi unaongeaje hivyo?
Sasa Ebi, Hasani anachokiona yeye ni kwa sababu anaona mimi nimekuja kumnyang'anya mali. Lakini mimi siwezi nikamuua baba yangu. Mimi namuuaje baba kweli?
Mimi nafahamu kila kitu kuhusu familia yenu, sawa? Kwa hiyo ni tatizo na mwaka ambaye ni kijana mdogo. Yule anatakiwa aongozwe na fikra zetu sisi watu wazima. Bila watu wakubwa kumuongoza, kila kitu chake kitaharibika. Wewe kama vipi, twende mimi nikazungumze naye. Huenda mimi akanielewa. Huenda wewe utashindwa kuongea na mdogo wako, lakini mimi kutokana na mdogo wako ananiheshimu sana, nikazungumza naye akanielewa. Hebu twende. Twende. Acha mambo bwana. Sisi binadamu huwezi kuongea na mtu kufanya kitu cha.
Mwangalia yeye akaniendelea kunitesa mimi. Na mimi sitaki kabisa nimpoteze mke wangu kwa sababu yake upumbavu wake. Nataka nionyeshe kweli babangu amfikie humu ndani, mimi mwenyewe shahidi. Ananitia ujinga mimi. Ah, Isa amefunga mlango. Isa. Mimi nafanya chochote kile. Nataka nikuonyeshe.
Hasani, una haraka gani unataka kuvunja mlango?
Sasa nikusubiri mimi najua ule ndani. Nilishakwambia toka mwanzo. Nitawafanya watu wote wafahamu ujinga wako. Kila mtu atafahamu kwa wewe ulimzika baba yangu humu ndani alafu utakunharibia maisha yangu. Yule pale ni mke wangu, yule pale mama yangu, mkwe wangu, umeona? Sitaki unikoseshe na mke wangu wala na mtu yoyote. Lazima nifanye hicho kitu, umeelewa? Na sio kuogopa wewe kamwe.
Ebi, hiyo ndio hali halisi aliyokuwa nayo mdogo wangu. Kila nikimwambia jambo hanielewi, anaendeshwa na hasira. Mdogo wangu hasira ni hasara.
Achana na mimi wewe mnafiki tu.
Sikia. Ile ni tatizo. Alafu nimegundua mdogo wako anapupa sana.
Sio pupa, hata ungekuwa wewe.
Sasa hivi haistahili. Alafu kwa nini usiweke tu haya mambo wazi, kila mtu aishi kwa uhuru na hekima kabisa? Sababu tukitafuta mambo haya tusipate jukuta makubwa.
Wakupesa mnakata.
Nitakukanda mimi, angalia siku nyingine nikija kuchukua vitu vyangu usilete habari zako.
Taki yako.
Nitakupiga vibao.
Taki huko.
Suleimani baba yangu hakukumbuka wala hakujua kuwa ilikuwa ni mwaka gani. Alijikuta kwenye ulimwengu wa shida.